Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa kijiji cha wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Selesi ni mkazi na mfanyabiashara wa Mbagala Rangi Tatu mkoani Dar es Salaam. Anasimulia mkasa wake huu ambao anasema alikumbana nao mwaka 2021 katika kijiji kimoja ambacho kipo mkoani Morogoro. Selesi anasema asikitaje jina kwa ajili ya usalama wa mazingira, lakini kwake yeye anasema ni kijiji cha wachawi. Ameamua kukiita hivyo kutokana na yote yaliyokutana nayo katika kijiji hicho. Selesi anasema, ilikuwa mwaka 2021, rafiki yangu mmoja niliyesoma naye chuo cha VETA anaitwa Dani. Alinipigia simu akasema kijiji chao watu wanalima sana mpunga na wanavuna kwa wingi. Akasema kuna wafanyabiashara wengi kutoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali nyinginezo wamekuwa wakimiminika kwenye kijiji hicho ili kununua mpunga, wengine mchele, na kisha kuja kuuza hapa Dar es Salaam au kwingineko wanakupeleka. Rafiki yangu Dani aliniambia maneno hayo kwa sababu alijua kwa wakati huo mimi nilikuwa nikifanya biashara ya kuuza vyakula sokoni. Kwa hiyo aliona aniambie fursa hiyo kama nitaitaka. Nilimwambia wazo lako sio baya Dani, lakini tatizo mahali pa kufikia. Nilimuuliza kama kuna nyumba za kulala wageni, maana aliniambia ni kijijini. Dani akaniambia, Selesi, wewe tumesoma wote VETA, ni rafiki yangu mkubwa. Mpaka nakupigia simu kukwambia biashara hii maana yake sehemu ya kufikia wewe ipo. Kwani si unajua hiki ndio kijiji nilichozaliwa mimi? Sasa nitakuitaje wakati najua hakuna mahali pa kufikia? Inawezekana kweli? Rafiki yangu Dani alinitia ushawishi kwa maneno yake hayo. Nikamwambia nitampa majibu kesho yake baada ya kutafakari sana na pia kupiga mahesabu yangu. Lakini wakati huo huo nitakuwa nimeshaongea na wafanyabiashara wengine sokoni kama watataka niwaletee mchele. Basi mimi sikuwa na mtu mwingine wa kumshirikisha ushauri wa rafiki yangu Dani, kwa sababu sikuwa na mke na hata sasa bado sijaoa. Mwezi wa 9 mwaka huu 2024 ndiyo nitatimiza miaka 24, kwa hiyo naona bado sijawa tayari kuoa. Basi asubuhi kabla sijatoka nyumbani, Dani alinipigia simu. Akaniuliza kama nimeshaamua. Nilimwambia bado sijaamua, lakini nitaamua siku hiyo hiyo nitakwambia. Akasema poa. Nilipofika sokoni niliwauliza wadau wengine kuhusu biashara ile. Wengi wao wakasema kama una mahali pa kufikia nenda Selesi. Lakini mwingine alisema amewahi kusikia taarifa za kijiji hicho bila kunifafanulia taarifa zipi za kuwepo kwa biashara ya mchele au kuna nyingine. Mwingine alinifafanulia kwa kuniambia kuwa wengine wakienda kwenye kijiji hicho huwa wanapanga nyumba moja kwa wenyeji kwa ushirika, halafu wanapika na wanalala pamoja. Kwa sababu kama kukusanya mzigo mtu unaweza kuchukua wiki moja na kuendelea. Huyu jamaa aliyenipa maelezo haya alinipa ramani nzuri. Alisema wengi wananunua mpunga, wanaanika kisha wanakoboa kupata mchele kwa sababu kuna mashine nyingi za kukoboa. Na ndiyo rahisi kupata faida kubwa mzigo ukifika Dar es Salaam. Hilo nililiweka sawa. Niliwauliza wadau kama watachukua mzigo ukifika.
Nilipata oda nyingi kiasi kwamba ilinilazimu niazime pesa mahali ili nikafuate mzigo mkubwa. Jioni Dani alinipigia simu. Kabla ya salamu nilimuuliza mabasi ya kufika kijijini kwao. Aliniambia naweza kwenda na maroli ya mizigo, mabasi au treni. Nilimwambia nitakwenda kwa basi. Utakuja lini sasa? Dani aliniuliza. Nipe siku tatu, nilimwambia. Alisema sawa, na yeye nilimuuliza jinsi ya biashara yenyewe ilivyo. Nilimtaka anipe ramani, anipe mwanga. Dani alinifafanulia vizuri sana. Maelezo yake hayakuwa na tofauti na ya yule jamaa wa sokoni. Lakini siku moja kabla ya safari, yule mdau wa sokoni alinifafanulia vizuri. Yeye anaitwa Maulidi, alinipigia simu. Nilipopokea akaniuliza,
Selesi, unaondoka lini kwenda kule kijijini?
Nilimwambia kesho, akasema
Basi nakuomba sana, hakikisha unakuja nyumbani leo leo. Kuna issue nikuambie na kukuelekeza jambo.
Nilimwambia sawa. Nilimfuata muda ule ule nyumbani kwake, hakukuwa na umbali mrefu. Nilipofika aliniambia, siku ile sokoni sikutaka kusema mengi na wewe mbele za watu, lakini kuna kitu nataka kukwambia. Unapokwenda mahali kama kule ugenini halafu kijijini, unatakiwa uwe umejidhatiti kweli kweli. Je, wewe umejidhatiti kweli kweli? Nilimuuliza kujidhatiti kweli kweli ndiyo kujidhatiti gani? Akaniambia, kuna baadhi ya watu hapa duniani hawapendi kumwona mwingine anafanikiwa kwa vyovyote vile, hata kama hakujui wala humjui. Hawa watu wa aina hii wamefikia hatua ya kujiingiza kwenye ushirikina. Sasa kama wewe ni mwepesi, basi unaweza kujikuta mipango yako yote na kwenda mrama, yani navurugika. Lakini kama wewe ni mzito wanagonga mwamba, ndiyo maana ya kujidhatiti. Nilimjibu mimi niko sawa Maulidi, niliaga kwetu bwana. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Akasema sawa. Hilo ndilo alitaka kuniambia kabla sijaenda kule kijijini. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa mwepesi tu. Nakumbuka wakati niko bado kijijini kwetu, siku moja mzee mmoja wa kutoka kabila moja la kusini aliingia chumbani kwangu akiwa amevaa kinyago usoni. Akasimama na kuinamia huku akitingisha kichwa chake ili kunitisha. Niliposhtuka nilimwona natoka mlangoni kwangu, nilimjua yule mzee bila shaka yoyote. Nakumbuka asubuhi nilimweleza baba yangu kuhusu yule mzee kunijia usiku, akasema, yule mzee anasifika sifika kuwa ni mwanga, kwa hiyo huenda ni kweli alikuwa yeye. Wakati naongea na baba, mama yake yani bibi yangu aliyesikia akasema, wewe Selesi una jicho la tatu la kuwaona maadui wa usiku, lakini huna uwezo wa kuwafanya lolote. Baba aliunga mkono kwa sababu nimeshawahi kumwambia matukio ya usiku, wakati yeye hakuwahi kuona hata siku moja. Siku iliyofuata yule yule mzee alinijia na kinyago. Alinikuta mahali nimekaa na wenzangu, akanitania akasema, wewe Selesi huna lolote, mweupe kabisa. Hilo nalo nikaenda kumwambia baba na bibi, wakasema yale yale. Siku iliyofuata tena nilikuwa nakwenda dukani, kuna mahali unashuka kabonde kadogo na mtu anayekuja mbele yako anakuwa anapanda. Basi nilipokuwa nakata kona ili nianze kushuka kale kabonde, nikakutana na mke wa yule mzee, ghafla akateleza na kuanguka pu. Nilipita pembeni yake maana alikuwa amelala kwa kuzuia njia yote. Ilikuwa njia ambayo sio ya kupita kwa gari, labda baiskeli au pikipiki. Alipoamka hakuangalia kulia wala kushoto, akaondoka.
Mimi nilipotoka dukani wakati narudi, nilipoangalia pale mahali alipoteleza na kuanguka yule mwanamke, sikuona kilichomfanya ateleze mpaka kupiga mwereka. Nilipofika nyumbani nilimwambia baba na yeye akamsimulia bibi. Bibi akasema, yule mwanamke alibeba uchawi, lakini sio kwa ajili yako, ila kama nilivyokuambia wewe una jicho la tatu. Kwa hiyo yeye aligundua umeuona mzigo aliobeba, kwa wasiwasi ndio akaanguka. Hayo ni baadhi ya matukio yaliyowahi kunitokea kijijini kwetu, ambapo pia naweza kukiita ni kijiji cha wachawi, kama mtu na mumewe wote wanaweza kuwa wachawi. Kwa hiyo nilipomjibu Maulidi nilimaanisha kuwa mchawi atakayenitokea nitamuona waziwazi, lakini sitakuwa na uwezo wa kumfanya lolote. Basi siku ya safari ilifika. Niliondoka Dar es Salaam na begi langu la nguo mbili tatu. Dani aliniambia nisikose kubeba nguo kadhaa za kubadili nikiwa kule. Toka naanza safari Mbagala Rangi Tatu nilikuwa nawasiliana na Dani. Napanda basi la kwenda kule nilimjulisha pia. Aliniambia yeye yupo mahali ambapo mimi nikishuka tu nitamkuta ananisubiri ili anipokee. Njiani niliwaza mambo kadhaa. Nilisema kama biashara ile itanilipa vizuri, basi nitaachana na biashara ya kuuza sokoni. Nitakuwa nafanya ile ya kusafiri kufuata mchele kijijini na kuuleta Dar es Salaam sehemu mbalimbali. Niliwaza nisiuze mchele Mbagala tu. Niliwazia masoko ya Tandika, Buguruni, Temeke na sehemu mbalimbali nyinginezo. Ilikuwa saa 11 jioni nilishuka mahali kwa maelekezo ya Dani. Mguu wangu wakati nashuka, Dani akanipokea begi. Tayari alikuwa najua basi nililolipanda. Tulifurahi sana kuonana baada ya kutoonana kama mwaka mmoja. Mara nyingi tulikuwa tukiwasiliana kwa simu tu. Dani alibeba begi langu, akaniambia karibu sana Selesi, twenzetu. Tulitembea mpaka mbele kidogo, tukachukua bodaboda mpaka kijijini ambapo sio mbali. Nilifikia nyumbani kwa kina Dani. Alinionyesha chumba ambacho nitakuwa nalala, yeye alikuwa ameshaoa. Kwa hiyo alikuwa na chumba chake pale pale nyumbani kwao. Mwenzangu alinitangulia kuoa na alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Wazazi wa Dani walikuwa shambani wakati huo, lakini aliniambia wanazo taarifa za ujio wangu. Baada ya kunionyesha chumba na kuweka begi langu chumbani, tulitoka tukakaa nje ya nyumba. Palikuwa na viti vinne. Sasa tukiwa tumekaa nje, ghafla tukamwona mzee mmoja anakuja pale tulipo nyumbani kwa kina Dani. Yule mzee alionekana kama ana hasira kwa jinsi uso wake ulivyokuwa ukituangalia. Alikuwa amekunja sura. Anatembea kama anayesema leo mtanitambua. Alipofika, Dani alimsalimia na mimi nikamsalimia. Aliitikia salamu yangu akaachana na ya Dani huku akinikazia macho ya ukali sana. Dani, huyu ni nani? Aliuliza bila kujali kama nasikia. Halafu kuuliza kwenyewe kama alizidi kuwa na hasira mpaka nilianza kuogopa. Nilijiuliza kuna nini tena? Mbona mimi ni mgeni pale kijijini? Kuna nini kimetokea? Nikakumbuka Maulidi aliposema niwe nimejithatiti kweli kweli. Babu, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Selesi. Anaishi Dar es Salaam. Amekuja hapa kununua mchele au safirishe akauze kule. Dani alimwambia yule mzee ambaye alimuita babu. Oh, sawa sawa. Sawa, karibu sana bwana. Hawajambo huko? Nilimjibu hawajambo kabisa. Akasema tena, oh, sawa sawa. Sawa, haya, karibu sana. Nilimwambia asante sana babu.
Kisha Dani akamuuliza, "Babu, mbuzi umerudi nao wote?" "Wote wapo kwenye banda lao. Hapa sasa nataka kwenda kuoga mtoni," alisema yule babu huku akinikazia macho mimi. Dani aliniambia niongozane na babu yake tukaoge wote mtoni. Yeye anafuata samaki mahali. Nilimwambia sawa. Na yeye alimwambia babu yake aongozane na mimi. Kwa hiyo nilifuata nguo chumbani kwangu, tukaongozana na babu hadi mtoni. Pale mtoni tuliwakuta watoto wadogo kama 7 hivi wanaoga kwa kucheza ndani ya maji. Walikuwa na umri wa kuanzia kama miaka 7 hadi 10. Babu aliwaambia wale watoto waondoke ili sisi tuoge. Walionesha hawataki kuondoka. Akaenda kukata fimbo, akawatishia kuwacharaza. Walitoka na kuchukua nguo zao na kukimbia. Lakini hawakufika mbali, walisimama wakituangalia. Sasa wakati babu anavua nguo ili aingie kwenye maji, wale watoto wakawa wanarudi huku wanacheka. Walipofika jirani, babu akatoka majini akifuata fimbo, huku akificha sehemu za siri kwa mkono. Wale watoto wakakimbia. Ikawa kama mchezo vile. Babu akiingia mtoni, watoto wanarudi. Babu akitoka kuchukua fimbo wanakimbia. Mimi nilicheka sana. Tena nilicheka mpaka nikawa najishika tumbo kwa maumivu ya kicheko. Lakini babu hakuwa anaonesha kucheka wala kutabasamu. Baadaye wale watoto waliondoka moja kwa moja, hawakurudi tena. Sisi tukaingia kuoga. Tulipomaliza tulirudi nyumbani. Nilimkuta Dani amesharudi na amekaa nje. Baada ya muda kidogo wazazi wake nao walirejea na kutukuta wote tumekaa nje, yani mimi, Dani na babu. Baada ya salamu, Dani alinitambulisha mimi kwa wazazi wake. Wakafurahi sana kuniona kwa sababu walikuwa wakinisikia tu kwa mtoto wao kwamba kuna Selesi tulisoma wote VETA. Pale nje tulipokaa kigiza kilianza kuingia. Mara akaja mzee mmoja akamwita baba yake Dani. Walitoka na kwenda kusimama pembeni na kuongea. Nilimsikia vizuri yule mzee aliyekuja akisema, wao wanasema tangu anatoka Dar es Salaam walimuona na kuja hapa kijijini, lakini hawakuambiwa chochote. Je, wakiamua kumdhuru nani atalaumiwa? Maneno ya baba yake Dani sikuyasikia, lakini baada ya muda waliondoka wote. Nilimwona Dani kama amekosa raha, yani amekosa amani. Akaingia ndani, nikamsikia akiongea na mama yake akisema, "Mama, huyu ni mgeni wangu mimi. Nataka usalama wake kwa 100%." Kisha akatoka zake nje. Sasa cha ajabu, babu mara nyingi alikuwa akisema peke yake kwa sauti, "Oh, sawa sawa. Sawa, haya sawa." Nilimkadiria kwamba ni uzee unamfanya awe vile, maana watu hudai kuwa mtu akizeeka akili zinarudi kuwa za kitoto. Mara kidogo mwanamke mmoja alifika na kumuulizia mama yake Dani. Dani alimwambia yuko ndani. Akamwambia pita, lakini yule mwanamke akasema haingii, ana haraka sana. Niitie mara moja. Mwambie aje haraka sana namuita. Dani aliingia ndani akamuita mama yake. Alitoka mbio yule mwanamke akasema, "Mbona unataka kuniponza mama Dani? Nani kaja kwako?" Hapo walikuwa wanasogea pembeni. Hayo waliyazungumza wakiwa wamesimama pembeni kabisa na pale tulipokuwa tumekaa sisi. Ilitakiwa umakini wa hali ya juu kuwasikiliza ili ujue wanaongea nini. Hali ya rafiki yangu Dani ilizidi kubadilika.
Nilimuona mara anasonya, mara anajinyosha. Nilijua kuna kitu kinaendelea kuhusu uendaji wangu pale kijijini, hasa nilipokumbuka maneno ya yule mzee wa kwanza aliyeondoka na baba yake. Yule mwanamke aliondoka zake, mama Dani alirudi na kuingia jikoni. Alimwita Dani, lakini safari hii sikuwasikia walichokuwa wakiongea. Huenda walisimama mbali na pale waliposimama mara ya kwanza, ili mimi nisisikie. Mara Dani alitoka na kusema nimsindikize dukani, kuna kitu anakwenda kununua. Kitu nilichoshangaa, tangu tuliporudi na babu kutoka kwenye kuoga, sikumsikia akiongea lolote pale nje, zaidi ya kusalimiana na wazazi wa Dani wakati waliporudi, zaidi ya kusema oh sawa. Njiani kabla hatujafika dukani nilimuuliza Dani, "Dani, wewe ni rafiki yangu mkubwa nawe wajua. Mbona kama kuna kitu kinaendelea kuhusu ujio wangu hapa kwenu au hapa kijijini?" Dani aligeuka kuniangalia kwa haraka. Ilionesha hakutegemea kama ningemuuliza swali lile. "Ah, Selesi, wewe kuwa na amani bwana. Wewe umekuja hapa kijijini kwa ajili yangu au kwa ajili ya mtu mwingine?" Nilimwambia kwa ajili yako. Akasema basi kuwa na amani rafiki yangu Selesi. Pale dukani usiku ule Dani alinunua uzi mweusi na pini. Nilitamani sana kumuuliza Dani kwa nini amenunua vitu ambavyo haviendani, yani uzi na pini. Afadhali angesema uzi na sindano ndio zina uhusiano mkubwa. Lakini nilisema kumuuliza kungempa wasiwasi mkubwa kama vitu walivyonunua vilikuwa vina matumizi ya siri. Hakika niliwaza kuwa uzi na pini vilikuwa na kazi maalumu isiyotakiwa kujulikana na mimi. Basi tuliporudi tulikuta mke wa Dani anatenga chakula nje. Baba yake Dani alikuwa hajarudi, au kama alirudi basi alikuwa ndani. Nje tulimkuta babu peke yake amekaa kwa kujikunyata. Na tulipomaliza kula baada ya dakika kama 5 hivi, Dani akasema kwa sababu kesho yake asubuhi itabidi twende mashambani kuanza mchakato wa kununua mpunga. Itabidi tukalale mapema. Nikakubaliana na ushauri wa Dani. Kwa hiyo alinipeleka chumbani kwangu. Lakini kabla hajaondoka nilimuuliza kama baba alirudi, akasema, "Selesi, wewe nimeshakwambia kuwa na amani bwana." Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67.
74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.